Klabu ya Simba Sports leo imetangaza rasmi kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu Didier Gomes da Rosa mwenye umri wa miaka 52, raia wa Ufaransa. Simba imetangaza kwamba imeachana kwa makubaliano ya pande zote mbili. Gomes mwenyewe amesema ametangaza kujiuzulu kwa sababu ameshindwa kufikia target ambayo amekuwa amejiwekea, hivyo ameamua kuwajibika. Maana walikuwa wamepanga wafike nusu finali ya klabu bingwa Afrika msimu huu, lakini kwa bahati mbaya wameishia round awali baada ya kufungwa 3-1 na Jwaneng Galaxy, wakatoka kwa aggregate ya magoli 3-3, lakini wameondolewa kwa sababu wameruhusu magoli mengi nyumbani. So baada ya kujiuzulu, nataka nikupe top 5 ya vitu ambavyo amesema Didier Gomes da Rosa leo jioni katika mkutano wake na waandishi wa habari akiwaaga rasmi. Kukaa kwake pembeni, anaamini Simba ndio itafanya vizuri na inaelekea kucheza playoff ya CAF Confederation Cup kabla kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Jibu lake lilikuwa kama hivi, ni kwamba anaamini Simba itafanya vizuri kwa sababu Simba ilikuwa ina target kufika nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kama ina target hiyo, maana yake ikiingia CAF Confederation Cup inastahili kuwa bingwa kwa sababu hii ni michuano ya chini ya klabu bingwa Afrika. So anaamini itafanya vizuri licha ya kutoka, na imepangwa na Red Arrows ya Zambia katika mchezo wa playoff kabla kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
I'm completely sure that Simba has the capacity to win this Confederation Cup. Our target was to reach the semi-final of the Champions League, so now the target must be to reach the final of the Confederation Cup. This is a good team with very good player. Now the team will play with, for example, with Denis. Sakho is in a better condition. Onyango is in a better condition. There is a lot of things very, very positive to come for Simba.
Kitu cha tatu ambacho tutakufahamu kutoka kwa kocha Adel ni kwamba ameondoka Simba, lakini vipi anaweza akamanage timu nyingine Tanzania, hususan watani wa jadi wa Simba na Yanga? Moja kati ya kauli ambayo wengi wa kuitegemea walijua labda angewezekana akasema kama ofa itakuja mezani angeweza kufanya hivyo, lakini ukweli ni kwamba Didier Gomes da Rosa ametoa mifano ya mbali kidogo Europe, akasema kwamba huwezi kuwa kocha Real Madrid bado ukaondoka kuwa kocha FC Barcelona. Kwa maana hiyo kwamba yeye ameshafundisha Simba inatosha, na tayari ofa zimefika mezani kwake kwa agenti wake miezi miwili iliyopita, hivyo wataamua baadaye aelekee wapi baada ya kuondoka Simba Sports.
Oh, no, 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 no. It is like you are a coach of PSG and you want to become the coach of Olympique de Marseille in France. The coach of Barcelona cannot become the coach of Real Madrid. You know, no, no, I have some proposal since 2-3 months. I examined the proposal with my agent. We have the time. Really, I'm very sad since today. My heart is broken.
Nafasi ya pili ni kwamba wengi walitaka kufahamu nini ambacho kimetokea Simba. Ni kuondoka kwa Chama Miquissone ndio kumesababisha hivyo, lakini anaamini Simba imekosa mbadala sahihi ya watu hao. Didier Gomes anaamini Simba imesajili wachezaji wazuri na amemzungumzia Peter Banda ambaye wengi walikuwa wanamtarajia kufanya makubwa. Amesema ni bado mdogo, anahitaji muda, lakini ni aina ya wachezaji wazuri sana ambao anaamini watafanya vizuri Simba Sports kwa siku za usoni.
When you are coach, you have to build the team with a new player. I choose the most of them, and they are very good, very good ability. For sure, they are young, like Peter Banda, and they need time to grow up. They need time to be very efficient. We let time to the player before.
Kingine wengi walitaka kufahamu baada ya kuondoka kwake, anazungumziaje Mo, utawala wake, bodi nzima ya wakurugenzi. Kitu alichokizungumza Didier Gomes da Rosa ni kwamba anamshukuru sana Mo Dewji ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, sasa hivi amebakia kama mwekezaji wa Simba Sports. Amekuwa akimpa ushirikiano mkubwa kwa muda mrefu sana. Kwa sasa hivi ameamua kuondoka na anamshukuru kwa muda wote ambao amekuwa akimwamini na kama kocha mkuu wa Simba Sports.
I would like to thank Mr. Mo firstly, because he's a man of his word, and he support me every time during my mission with Simba. He support me every day, every time, even in the bad time. So I'm completely sure that with this man ahead of the club, the future will be very, very nice. Also, I want to thank all my players. This is what I've done one hour ago. The fans. It's very important for me to talk about the fans, Because I receive a lot of positive message since Sunday, and really I appreciate their support. Never I can forget them.
Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza Didier Gomes Da Rosa, amezungumza na kuwashukuru Watanzania kwa muda wote ambao wamekuwa hapo nchini, lakini akisema moja kati ya vitu ambavyo anavimiss Tanzania ni hali ya hewa ameizoea na nini, anawashukuru.
Asante sana to the fan because they never give up me. They support me a lot, and it was very, very good for my confidence and to feel very well in your country. I appreciate to stay in Tanzania. Very nice people. I can visit your country more in the future.
Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Mori TZA. Hii ni RTV Sports Update.